Haya, Tanzania hii wiki bwana, tuliwasumbua sana wa Nigeria kwa Instagram yetu, ilikuwa ya moto, ilikuwa na story kibao, mambo kibao, yani watu walikuwa wakai, watu hawalali. E bana, Nigeria nao sasa hivi wameamua kuja na moto katika mtandao wa Instagram. Wasanii wawili PSquare ambao ni mapacha leo hii wameamua kuichangamsha Instagram na kutupa update ambazo tulikuwa hatujazitegemea katika muda mrefu kuzipata. Wasanii hawa ni kipindi kirefu sana walikuwa wamegombana, na wasanii hawa kipindi kirefu sana walikuwa hawaelewani na walikuwa wako tofauti. Kama unavyokumbuka, kila mmoja alikuwa akitoa singo zake tofauti tofauti akiwa peke yake, lakini hatukuzoea hali hiyo kwa sababu kipindi cha nyuma hawa wasanii wametoka kwa pamoja na walikuwa wakifanya ngoma kwa pamoja, na watu hawa ni mapacha na ni ndugu kabisa. Lakini naona sasa mambo yametaradadi na mambo yamekuwa mazuri zaidi, maana wasanii hao kwa sasa wametuonyesha kabisa kwamba tofauti zao wamezimaliza na sasa mambo yao ni mazuri, yani wanasherehekea pamoja, na kama unavyojua hichi ni kipindi chao cha birthday. Na hii ukirudi nyuma siku 3 ilikuwa ni birthday ya Anita ambaye ni mke wa Rude Boy. Peter alimuishi happy birthday shemeji yake, na kwa sasa ni anniversary ya Peter na Lola, na kama unavyojua Lola ni mke wa Peter. King Rude alichokifanya ameposti picha ya Lola na Peter na kuwawish anniversary yao ya birthday. Happy anniversary guys. Lakini pia hapa kuna video ambayo imepostiwa inaonyesha wamekutana, wako pamoja, wanafurahi kwenye nyumba, na hii inaonekana kabisa kwamba tofauti zao zimekwisha na sasa wako pamoja, na inatupaswa kabisa tutarajie kuona PSquare wakirudi na ngoma zao za pamoja. Hii inakuja ni baada ya kuona furaha walionayo na mapokezi walionayo waliopokeana mtu na ndugu yake. Wewe kama shabiki yetu wa Digital Magazine unaweza ukatuachia comment. Je, ulikuwa umemiss kiasi gani kuona kolabo ya hawa wawili nguli hawa wa Nigeria PSquare? Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.